Hello my people, as I told you, next video nitakuja kuzungumzia ni namna gani tamthilia na filamu zinavyoweza kureflect na kuathiri kizazi ama jamii yetu, na next video yenyewe ndio hii hapa. Okay, so hapa sasa nitatumia mfano wa tamthilia ya Pazia, ni kwa namna gani ambavyo inaweza kuleta madhara katika jamii yetu. Kwenye Pazia walengwa wakubwa na main character wengi ni vijana wenye umri katika miaka 20 fulani hivi, miaka 22, 23, 25, imeenda sana 28. Lakini pia tunaona tabia za wahusika zilizomo mule ndani ya hii tamthilia ya Pazia. Regina na mwenzie wamekuwa ni very rude girls, yani wanawajibu wazazi wao vile wanataka na hakuna kitu utawafanya. Lakini pia Jacqueline Wolper ndiye mama wa Regina, kipindi fulani alikuwa anacheza nafasi ya mama Regina. Of course cast haziendi kwa sababu Wolper hawezi kuwa na mtoto mkubwa kama Regina, na hii nilishaizungumza. Lakini nao nataka kuzungumzia hili swala la tabia mbaya ambazo zinaweza kureflect kwenye jamii na kuziathiri jamii pia. Regina alikuwa anamjibu mama yake vile anavyotaka. Hali kadhalika kwa huyu mwanadada mwingine naye, yani akijisikia tu. Na huyu mdada mwingine ameenda mbali mpaka kutembea na baba yake. Story ilitakiwa ionyeshe madhara, basi tujue madhara gani yamepatikana baada ya huyu mwanadada kutembea na baba yake. Lakini mpaka sasa hivi wako kimya, hakuna clear the air inayoendelea kutokea. Sasa kama vitu kama hivi vinaendelea kuonyeshwa kwenye TV na watu wataanza kuchukulia poa. Umeona? Mtu mtoto wake wa kambo anapita naye, yani kapita na mama, anapita na mtoto. Kula kuku na mayai kama washata. Kama unaujua huo msemo, wewe mlango wa mbingu utausikia tu. Okay, back to the point ni kwamba waandishi wa story wajitahidi kidogo kuzingatia maadili, kwa sababu bado sisi tuko katika dunia ya tatu. We are the third world. Unajua wenzetu wazungu wako mbele sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo pengine kuwa vimeshahalalishwa na kuwa vitu vya kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya stories zinasema kwamba wazungu sometimes wana date na watoto wao, na ni kitu cha ajabu kidogo, lakini si cha ajabu sana kama ambavyo iko huku Bongo. Yep. Kwa hiyo sasa tusivihalalishe hivi vitu na kuvifanya kuwa vitu vya halali ili hali ni vitu vya haramu na ni vitu vibaya. Sasa mtu anavyovionaona kwenye TV hivyo anachukulia poa, ah, kumbe mama nini, naweza nikamjibu ninavyotaka, ninavyojisikia na hakuna kitu atanifanya. And of course katika tamthilia Pazia hakuna kitu mama wamefanya watoto wao baada ya kuwajibu hivyo. Regina na Gloria wamekuwa wakiwajibu wanavyojisikia, wanafanya mambo wanayojisikia, wana boyfriends, wanakuja nyumbani, yani kwa kifupi wanaishi kama wazungu, kitu ambacho kinakuwa kinaleta picha tofauti ambayo sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa mpaka hapo mimi nafikiri utakuwa umenielewa. Hebu fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Till next time, bye bye.